Kwa mahari yake mliyokubaliana, ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Naam. Nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tulikubaliana.
Narudia tena.
Subscribe Miujiza TV.
Yes, ni aje ma people, hopeful uko poa mtu wangu, unaendelea kutumia amani ambayo inapatikana ndani ya Tanzania. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe Miujiza TV, lakini pia umeshatufollow kupitia Instagram, TikTok na Facebook at Miujiza TV. Story ambayo imechukua headlines kubwa bwana ni kuhusiana na mwanamuziki nyota CEO wa WCB, mkurugenzi wa Wasafi Media Chibu Dangote, ama ukipenda unaweza kumuita Simba. Hapa namzungumza Diamond Platnumz. So bwana, baada ya ukimya wa muda mrefu, sintofahamu zimekuwa ni nyingi kuhusiana na mahusiano yake dhidi ya yeye na msanii wake Zuchu, ama ukipenda unaweza kumuita Zuhura, si ndio? Yes, baada ya watu mara kuona kama design wamegombana na nini na vitu kama hivyo, na watu wengi wameconnect dot baada ya kuona kwenye harusi ya Juma Jux, Diamond Platnumz alikuwa amejitenga mbali kabisa na mpenzi wake huyo, lakini pia ni msanii wake wa lebo ya Wasafi. Lakini leo amevunja ukimya baada ya kuposti kwenye Instagram, ameshare video na picha zikionyesha kuwa alishawahi kufunga ndoa na msanii wake huyo ama mpenzi wake huyo Bi Zuhura, tena ndoa ikisimamiwa na shekhe mkubwa ambaye anapatikana Tanzania. Diamond Platnumz ameshare hizo picha na video na kuandika maneno yafuatayo: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subira na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, alafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu, ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli ni jambo jepesi, linataka ustahimilivu na hali ya juu sana, na siwezi sema eti nauweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yeyote akijaribu kusema lolote zaidi yangu, na ndio maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Bwana, huyo ni msanii Diamond Platnumz ameshare ujumbe mzito kuelekea kwa watu ambao wamekuwa wakimsema tofauti tofauti kati yake yeye na mpenzi wake Zuchu, ama ukipenda unaweza ukamwita Zuhura. Leo ameamua kututhibitishia kuwa yeye alishaoa, lakini alichotuahidi ipo siku atatueleza ilikuwaje na ameoa lini. Mimi sina mengi, wewe kama una lolote basi drop comment yako hapo chini, alafu twende sawa. Asante sana kwa kuitazama Miujiza TV, asante sana kwa kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii at Miujiza TV, lakini usiache kutufollow, usiache kucomment na kushare. Oh yeah, ulikuwa na mimi Keke underscore wa Miujiza kwenye Instagram. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, baki hapa hapa kwa update mbalimbali.
Subscribe Miujiza TV.